Huu. Mama ataimba kama anafunga.
Fresh. Bana, kutoka Jangwani hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, ambao leo ni siku maalum kabisa kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, wametoa uzi bwana, uzi umetoka kama hapo, kila mtu anakimbilia jezi ambayo anaipenda. Lakini kwa upande bwana wa mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, yeye amesema wenye Yanga yao asili kabisa yao ni rangi ya njano, na huu hapo ameuvaa bwana. Vipi kiongozi?
Huu uzi wetu Mamambas ndo uzi wetu, watu konki, Yanga konki, hii ndio uzi wetu.
Ndio.
Tumeenjoy kwa sababu design ambayo tumemtoa Ufaransa ametendea haya kwenye kila details.
Haujataja neno lako lile Ufaransa, manake miji inaweza ikawa hata Monaco.
Ni miji iko mingi Monaco, Paris, Ufaransa ndio ametoka designer huyu. Amezingatia details, lakini kubwa ni kala. Yanga Afrika ile njano yetu imerudi kwenye unjano wake, kitu kimewaka. Yaani hii jezi ukikaa tu hivi kwa mtu ambaye ni mtu wa heka heka kama mimi, una haja ya ile ps, ps, ps. Mtu akikuona tu anajua huyu ananiita huyu. Uzi umesimama huyu shekhe. Hatari.
Vipi bwana wewe, huu ndo umeukubali sana. Wengine wanasema bwana, mimi bwana sasa hivi ule wa kijani ndo utakuwa na demand kubwa sana. Yaani watu wameonekana kuupa sana maua.
Sasa hiyo ndio ukisikia Yanga wamevunja rekodi ya jezi kali ndo kama hivyo sasa. Yaani kila mmoja anakimbilia jezi yake kwa ubora ambao wanautazama. Kila mmoja anaangalia, anaenda hapa, anatoka hapa, anaenda hapa. Maana yake jezi zote tatu Yanga tumeua. Jezi zote tatu GSM kamaliza. Alituambia mwaka huu mtaona, tunaona kweli vitu vimesimama, vitu vya hatari. Imagine Jumapili pale kwenye Yanga Day, upande mmoja tunakuja sisi Yanga Konki tumepiga njano, upande mwingine kuna watu wamepiga green, alafu kwa chini kuna watu wamepiga black. Yaani unaiona Yanga Afrika ikiwa imependeza kweli kweli Jumapili. Ndugu yangu, mimi niwaombe wana Yanga, najua tiketi zinakaribia kuisha na huenda zikaisha hata leo. Nunua jezi yako, njoo Jumapili kwenye mtoko ukiwa umependeza. Timu yellow wenzangu nitawaelekeza sehemu ya kukaa tutakapoenda kukaa. Yanga Konki tutakaa huko. Alafu wale wa green tutaweka sehemu yao, wale wa black tutaweka sehemu yao.
Huko kwenye jukwaa la njano utakiwa goigoi.
Huko Yanga Konki, oili chafu Mamba 24 tutakaa huko. Mimi hapa, Dudu Baya hapa. Ndio tunaendesha jukwaa letu hilo Yanga Konki tunajiita.
Mamambazi.
Mamambazi yao.
Bwana, nimefanya interview na watu hapo, umegundua sana ile jezi ya kijani. Bwana, watu wamenunua sana wengine. Bwana, mimi nataka Lova Shalulile ametambulishwa. Unajua ulivyotambulishwa watu wamesema mimi nataka jezi ya Shalulile, wameipa jina.
Yes. Shalulile.
Hivi unajua hiyo?
Sasa hii hapa tunaachia picha, tutaachia picha ya Mambas.
Hii Mambazi.
Kwa hiyo Yanga Konki Mambas wataifuata, wewe subiri.
Kwa hiyo sasa hivi maana zinakuwa kama zina majina. Hii konki, ile Shalulile, ile nyeusi ile.
Yaani ile Shalulile. Twende kwanza hizi mbili. Kuna jezi ya pili la Shalulile kijani, alafu kuna jezi ya Mambas. Watatu nitakwambia. Oh, una haraka wewe. Ile nyeusi inakuja na mtu wake ile.
Ina mtu wake. Bwana, nakubali. Vipi kwa upande wa ticket? Maanake nimeona ile VIP mmesema sold out.
VIP zimeshaisha na Royal zimeshamalizika.
Imebaki ipi na ipi?
Yaani tiketi za 300,000 zimeisha, tiketi za 100,000 zimeisha. Imebakia tiketi za shilingi 20,000.
Yaani wananchi mnaanza kumaliza za pesa nyingi.
Za juu kwanza. Sasa we tu bosi amlete Shalulile tuanze kumaliza chini. Tunaanza kuchukua za juu kwanza ziishe, alafu tunafuata za chini. Na za chini zenyewe za 20,000 waambie wana Yanga, usiponunua tiketi leo ukategemea kwamba ifike Jumamosi ndio ununue tiketi, unaweza kulikosa tukio hili la kihistoria. Ni tukio kubwa, tukio ambalo linakwenda kuweka standard nyingine ya Yanga Afrika kwenye ubora wa matukio yake. Kuna vitu tumeviandaa mwaka huu ndugu yangu, usisimuliwe.
Kwa kitofauti kabisa.
Ni hatari. Ni hatari kweli kweli ndugu yangu.
Naona 6-6 ilikuwepo, tukio lake ndio hili, maana ya uzinduzi wa jezi.
Nani akwambia tukio lake ndio hili?
Lakini nisikilize. Bado inaonekana sita ina muendelezo mliipini ikaja 6-6, yani hesabu za 6-6 hazijaisha.
Sasa inakuja 6-3.
Mama yangu, 6-3 yeye ina maana gani hiyo?
Ndio tutakutana pale uwanja. Nimeahidi. Jumapili ndio Yanga tunakwenda kufunga usajili. Wako watu wana train saa hizi na mchezaji wetu, wanapigana picha, wanapigana video, wanachati, wanawasiliana, alafu Jumapili mwamba anatokea Uhuru pale. Yanga Afrika!
Mama yangu. Sio kukosa hiyo.
Awache watu wafanye naye mazoezi saa hizi, wapige pige naye picha, warekodi video na nini, wachekecheke naye. Jumapili nakutana pale uwanja wa Uhuru.
Na jezi yake ipo.
Usajili wetu wa mwisho tunaofunga pale Yanga Afrika. Hatari hiyo ndugu yangu.
Mnaromba sana.
Kweli wala hujakosea. Alafu ni mambo ya hela hayo. Ghalib Said Mohamed GSM Kachafukwa roho dirisha hili. Tumia sana hela. Leta watu wa maana kweli kweli ndugu yangu.
Msimu huu hamtaki kwenda mpaka mwisho kule bingwa hajajulikana.
Inategemea na wapinzani wamejiandaje. Ila sisi malengo yetu ni kutaka kutetea ubingwa wetu. Kama wanaweza kufukuza moto mpaka mwisho watufukuze tuone.
Ndio, mpaka sasa hivi watu pengine mimi sijapata faida ya kufahamu nani mtacheza naye katika kilele cha wiki.
Tunacheza na Aigles du Congo kutoka Congo ambao wameshawasili hapa na wako tayari na wametuahidi mchezo mzuri, kwa sababu tulipata shida kupata timu, sababu kila timu ikifikiria Shayula ameshafika, naambia ameshafika, tuko bize kidogo.
Fred Ngoma.
Sasa hawa.